Duniani kuna watu wengi ambao wamewahi kutokea na historia zao kamwe hazijawahi kusahaulika. Leo wacha tufungue kurasa tuwatizame watu ambao walikuwa ni vijana walioamua kuweka ujana wao pembeni na kupambania nchi zao mpaka vifo vyao, na vifo vyao vinasikitisha sana. Kuna msemo wa Kiswahili ambao umekuwa unatumiwa na watu wengi hasa katika misiba kuwa watu wema hawadumu. Hii inaweza kuwa ni ukweli kwa kiasi fulani, lakini utajuaje kama hiki ni chema ili ukitumia kwa ufasaha kwa wakati huo? Japo inaaminika kwamba watu bora na wenye vipaji zaidi duniani wamepangwa kuondoka ama kufariki mapema zaidi. Hivi ndivyo unavyoweza kuvuta taswira juu ya wanaharakati weusi na wapigania uhuru walivyoweza kuteketezwa kwa sababu ya chuki ya wakosoaji wao. Mashujaa wengi weusi baada ya vita ya pili ya dunia, mashujaa hao walikufa kikatili sana, lakini wameacha historia. Katika makala hii tutaangalia wapambanaji watano wenye ujasiri wa kipekee ambao walijitoa kwa ajili ya nchi zao ili wengine waweze kunufaika baadaye. Walipambania uhuru, lakini kinachosikitisha zaidi, wapambanaji hao walikufa kabla ya kutimiza umri wa miaka 40. Kuna mtu alikuwa anaitwa Freddie Hampton. Huyu hajawahi kutambuliwa, ingawa alikuwa ni shujaa kwa wengi. Hakuhusika katika mapambano ya kuwakomboa binadamu wenye rangi nyeusi, sawa na wale wengine ambao walihusika katika kuwakomboa binadamu ambao wana rangi nyeusi, yani binadamu weusi. Hawa ni baadhi ya watu wa kipekee ambao dunia itawakumbuka miaka yote. Walijitoa katika ujana wao kupambania watu wengine, na mpaka leo hii historia inaandikwa. Mtu wa kwanza anaitwa Martin Luther King Jr. Mwanaharakati huyu alikuwa ni Mkristo mwenye asili ya Afrika. Alikuwa ni mchungaji na mpigania uhuru kutokea huko Marekani. Jamaa huyu alikuwa ni Mkristo mwenye asili ya Kiafrika. Alipigania haki za binadamu wakati huo. Nchi ya Marekani ilikuwa bado ina sheria za kibaguzi, sheria za ubaguzi wa rangi wa mwaka 1960. Baadhi ya madhehebu ya Marekani yanamheshimu sana King Jr. kama mfia dini. Katika mikutano yake alieleza kuwa kila mtu amepewa na Mungu heshima yake, hivyo sheria za nchi zinavunja kanuni hiyo wakati imetupasa kumtii Mwenyezi Mungu kuliko binadamu. April 4 ya mwaka 1968, vuguvugu la kupigania haki likampoteza mwamba huyu huku akiuawa kwa kupigwa risasi akiwa amesimama huko Memphis. Kiongozi huyu alikuwa na hamsha hamsha nyingi za kupigania uhuru dhidi ya ubaguzi wa rangi. Aliuawa akiwa na umri wa miaka 39 tu, na huku ndoto zake zikiwa hazijatimia, japo kwa kiasi fulani sera zake zimewakomboa watu weusi sana nchini Marekani. Mtu mwingine ni Patrice Lumumba. Patrice alikuwa ni mwanasiasa na kiongozi wa uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lumumba alikuwa ni mmoja wa wanasiasa machachari sana. Alianzisha chama kinachofahamika kama MNC, yani Movement National Congress. Mwaka 1960 alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa demokrasia ya Kongo baada ya kuongoza harakati za kugombana kuutoa utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Baada ya miezi miwili kuwa waziri mkuu, alipinduliwa na kuwekwa ndani. Hata hivyo, mauaji yake yalikuwa ni ya kutatanisha sana huko Katanga, kusini mwa Kongo. Hadi leo mauaji ya Patrice Lumumba yametajwa na wengi kuwa ni mauaji ya kutisha na ya kinyama zaidi ya kiongozi wa uhuru wa Afrika. Kwa nusu karne sasa, hakujawa na jibu sahihi ni kwamba nani hasa alihusika na mauaji ya mwamba huyu Patrice Lumumba. Ingawa wafuasi wa Pan-Africanisti na wachambuzi wa kisiasa wa kawaida wanakubaliana juu ya nani aliyefaidika na mauaji hayo. Maslahi ya kifalme ya Ubelgiji na Magharibi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo ambayo yanaonekana yalinufaika na kifo cha Patrice Lumumba. Lumumba alikuwa na umri wa miaka 35 alipouawa na mwili wake kuyeyushwa na tindikali. Mtu mwingine ni Malcolm X. Huyu Malcolm na Martin Luther King Jr. walifanya kazi moja, japo tofauti yao kubwa ilikuwa ni upande wa dini, ambapo Malcolm yeye alikuwa ni Muislamu. Malcolm aliamini kuwa watu weusi wanapaswa kupigania haki zao za kiraia kivyovyote vile, hata kama ingekuwa kwa mawe wangeachapa. Alisimama na kutetea haki za raia na kupinga ubaguzi wa rangi nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Inaelezwa kuwa Februari 21 mwaka 1965 alipokuwa akijiandaa kuhutubia OAAU mitaa ya Manhattan, jengo la Audubon, alipigwa risasi ya kifuani na bunduki aina ya shotgun. Kifo chake kilitangazwa baada ya kufikishwa hospitalini katika hospitali ya Columbia. Malcolm alipigwa risasi 21 mwilini mwake, huku rafiki yake wa karibu akishutumiwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihusika katika mauaji yake. Kuna kipindi aliwaambia waandishi wa habari wakati huo kwamba ninaishi kama mtu ambaye tayari nimekufa. Malcolm pamoja na Martin King Jr. wote walifariki wakiwa na umri wa miaka 39. Kiongozi mwingine ni Thomas Sankara. Sankara alikuwa ni mwanajeshi na mwanasiasa wa huko nchini Burkina Faso kuanzia mwaka 1883 mpaka alipouawa mwaka 1987. Alikuwa ni rais wa tano wa Volta ambayo kwa sasa ni Burkina Faso. Thomas Sankara anasifiwa kama mtakatifu katika kupambania uhuru. Ingawa alikaa madarakani kwa miaka michache sana, lakini maadili ya Sankara yanayounga mkono umaskini na ya kikomunisti yalitoa ahadi inayoweza kupimika katika nchi ya Burkina Faso. Kama mtetezi wa haki, mwenye shauku, aliyepigania haki za wanawake, Sankara kwa hakika aliamua kujitoa kwa ajili ya Burkina Faso. Kwa bahati mbaya, mwaka 1987 alipinduliwa na mwanajeshi mwenzake na akauawa. Alifariki akiwa na umri wa miaka 37. Mtu mwingine anaitwa Walter Rodney. Huyu alikuwa ni mwanazuoni na mwanasiasa wa Kiafrika ambaye akili na wanaharakati wake ulikuwa kikwazo kikubwa sana kwa wale wote waliokuwa wanampinga. Mnamo mwaka 1974, Rodney alirudi Guyana kutokea Tanzania. Alipaswa kuchukua nafasi ya profesa katika chuo kikuu cha Guyana, lakini serikali ya Guyana ilizuia uteuzi wake. Akizidi kujishughulisha na siasa, alianzisha muungano wa watu wanaofanya kazi, chama ambacho kilitoa upinzani bora zaidi na wa kuaminika katika serikali ya bunge la kitaifa. Mwaka 1979 alikamatwa na kushtakiwa kwa uchomaji moto baada ya ofisi mbili za serikali kuchomwa moto. Tarehe 13 ya Juni mwaka 1980, Rodney aliuawa huko Georgetown akiwa na umri wa miaka 34. Aliuawa kwa bomu ambalo lilitegwa ndani ya gari yake. Na ilikuwa ni mwezi mmoja tu baada ya kurejea kutoka kwenye sherehe za wakati huo za uhuru wa Zimbabwe. Ilikuwa ni katika kipindi cha katikati, katika kipindi chenye harakati kali sana za kisiasa. Kaka yake aliyeitwa Donald, ambaye pia alijeruhiwa katika mlipuko huo, alisema kwamba sergeant aliyekuwa katika jeshi la ulinzi la Guyana na mwanachama wa House of Israel aitwaye Gregory Smith ndiye aliyempa Walter bomb lililomuua baada ya mauaji hayo, ambapo Smith alikimbilia huko French Guiana ambako alifariki mwaka 2002. Niambie una maoni gani kuhusu wapigania uhuru hawa ambao walipambana kwa udi na uvumba katika ujana wao ili kuhakikisha dunia inanufaika na uwepo wao. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, tukutane tena hapo baadaye katika mwendelezo wa makala zingine. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.